Jumanne tarehe 13 mwezi wa 8 2019, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji likiwa limepambwa na habari kubwa kabisa inayosema sare ya mnyima usingizi Zahera, na habari nyingine nasema Simba Azam kucheza usiku kwa buku 5, mashabiki washinikiza Neymar aondoke. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima likipambwa na habari kubwa inasema shilingi milioni 15 zamrudisha Yanga, shilingi milioni 15 zamrudisha Yondani Yanga Sports Club. Fedha jumla ya shilingi milioni 83 wanadai Yondani jumla Juma Abduli na Andrew Vincent. Habari nyingine nasema warembo wa Miss Tanzania kambini. Na habari nyingine nasema PSG anza mbio za ubingwa bila Neymar. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na siri ya ushindi Tanzanite yatajwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema Simba yaifungia kazi Azam FC. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli daima. Gazeti jingine, gazeti Tanzanite lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Tanzanite yatua kibabe, Twiga Stars kuwafuata Kenya leo. Na habari nyingine nasema waziri mkuu kuibariki timu ya African Games leo. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yawaendea Rollers ya Arusha. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Kuziona Simba Azam FC ngao ya jamii buku 5. Gazeti nyingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam watunishana misuli ngao ya jamii. Kuziona timu hizo huku taifa. Yanga yawaendea Township Kaskazini waapa kutokurudia makosa. Na habari nyingine nasema Tanzanite warejea nchini kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema wasanii wampa big up Nandy. Gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Tanzanite yawapongeza, Tanzanite wapongezwa kutoa kombe COSAFA. Na habari nyingine nasema sare yatawala Afrika Mashariki. Raia yatakiwa kumlipa kocha wake. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema kipigo Chelsea cha mchanganya Lampard. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yaitia hofu Township Rollers. Kocha wao akili vijana hao wa Jangwani wanakimbiza sana na wana njaa ya matokeo. Zahera afunguka. Na habari nyingine nasema kuziona Simba Azam FC mkutano. Mbappe asema PSG haiwezi kuwa sawa bila Neymar. Na gazeti jingine, gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yaigeukia Azam. Habari nyingine nasema Yanga ari mpya nguvu mpya. Na Akothee anatarajia mtoto wa sita. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti la Mtanzania. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema michuano ya Kafu mambo matatu yaliziponza Simba Yanga. Ni yapi hayo? Basi kuweza kuyajua, nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema maumivu ya mtoa machozi Serena. Coutinho agonga mwamba Barcelona. Sababu za msingi, nunua gazeti lako basi ili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti nyingine, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa nasema Simba ageukia wabishi. Na habari nyingine nasema msihofu, tupo vizuri ugenini. Ndayiragije atamba kumtoa Nishai Aussems. UEFA Super Cup ni Liverpool na Chelsea, muda ni saa 4 kamili usiku. Na habari nyingine nasema Pogba amwagia sifa Maguire. Katika habari nyingine katika gazeti anasema Verratti ampiga stop Neymar. Wana Simba msikieni Kashasha. Mwalimu Kashasha anasemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti pamoja na habari kubwa inasema itakula kwako. Ukibeti kwa rekodi Liverpool versus Chelsea Super Cup utalala na njaa.
Na habari nyingine katika gazeti nasema mkongwe asema hata Messi anasugua Man City. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapamba na habari kubwa nasema eti Sibomana, huyu jamaa akitua mtakoma, anafunga balaa, mrithi wa magoli naye huyu hapa. Habari nyingine katika gazeti nasema Dynamos Nkana vita, Grandevi asema Magwili ni bonge la beki. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota 13 wazipangua Simba na Yanga. Waamuzi 7 ligi kuu wafyekwa. Habari nyingine katika gazeti nasema nyota Yanga na siku 15 za jasho damu. Ngoma ionya Simba mapema. Super Cup kesho Jumatano. Mwenye Zahera asema nimetoa siku hizo na kila mmoja ana kazi ya kufanya, hakuna kupoteza muda kabisa. Gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele na katika ukurasa wa mwisho na pambo na habari kubwa inasema Zengwe, Mourinho, Lampard watiana mikononi. Tetesi za masaa majibu katika ukurasa wa 11, AS Roma yamtaka Alex Sanchez kwa mkopo. Gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa 8 2019. Kabla basi hatujaondoka, tazame zile katuni katika magazeti haya, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti la Bingwa ikiwa ni katuni ya Mwagito. Mwagito bwana anakutana na jamaa hapa, anamwambia nimewapa penalti 7 zote mmekosa. Sasa hii anaenda nileta nipige mimi mwenyewe. Sasa ni refa anataka apewe tena penalti apige yeye mwenyewe. Haya bwana, na katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania Daima ikiwa ni katuni ya Mwagito Koba na mwanamke. Huyu mwanamke anamwambia Mwagito, nataka tufunge pingu za maisha. Wakudata anajibu anasema utafunga mwenyewe, mimi sitaki. Huyu binti anamwambia kwa nini? Wakudata anamwambia ukikaribia pingu jali nakuita. Maana yeye haelewi kabisa kama kufunga pingu ni kufunga ndoa. Basi huyu ni Wakudata akiwa anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumanne tarehe 13 mwezi wa 8 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Jumanne njema.